Hujambo na karibu mtazamaji wa Two Hearts Online TV. Nikukaribishe sana katika chaneli yetu ya Online TV inayopatikana YouTube, na leo tupo katika maonyesho ya Kizimkazi Festival. Ikiwa kuna mambo mengi yanaendelea, utakutana na watu wengi wataelezea jinsi walivyojisikia kufika hapa, lakini pia mambo mengi ambayo wamejifunza. Ungana na mtangazaji wako Rayyan Amur ama Rani.
Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Suleiman Abdul Salam.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni hotelia.
Hotelia. Safi sana. Leo upo katika Kizimkazi Festival.
Yeah.
Unajivunia nini kuwepo hapa?
Najivunia furaha sana kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kuona hii sherehe na tunafurahi sana wanapaje na tunajisikia vizuri kwa kila kitu.
Sawa sawa. Nadhani utakuwa umejifunza mengi kuwa hapa leo. Na moja ya vitu ambavyo umevipenda hapa ni nini?
La kwanza nimependa kwanza, nimeona wanyama, nimeona kuna baadhi ya vitu ambavyo sijawahi kuviona na sikudhania kama nitaviona, lakini leo nashukuru Mungu nimeviona. Kwa mpaka sasa najisikia vizuri sana. Nashukuru Mungu.
Shukrani, asante sana.
Asante bwana.
Hujambo?
Jambo.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Subira Isa Mahamudi, natokea skuli ya Boiju.
Unasoma darasa la ngapi?
Form 1.
Ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani?
Mwandishi wa habari.
Ehe, unatamani kuwa kama mimi. Unapenda nini kuhusu uandishi wa habari?
Napenda mambo mengi tu.
Unapenda yani kwa mfano unapenda waandishi wa habari wanahiti, yani unapenda nini kutokana na fani ya uandishi wa habari? Kwa nini unapenda uandishi wa habari?
Napenda jinsi alivyo kutangazia vitu vya aina mbalimbali walivyokuwa na.
Sahihi kabisa. Leo upo kwenye Kizimkazi Festival na kauli mbiu ya hapa, tuwajenge watoto kimaadili kwa maendeleo ya taifa la kesho, kwamba watoto ni taifa la kesho. Unajisikiaje kuwepo hapa leo?
Najisikia furaha na vizuri tu.
Umejifunza nini?
Nimejifunza mambo mengi.
Aya, asante sana. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Fatma Abdalla Abdalla,
Unasoma skuli gani?
Bwejuu Secondary School.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Kidato cha pili. Ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani?
Natamani kuwa daktari.
Leo upo Kizimkazi Festival na kauli mbiu ya hapa, tuwajenge watoto kimaadili kwa maendeleo ya taifa la kesho. Unajionaje au unajisikiaje kuwepo hapa leo?
Najisikia furaha.
Unajisikia furaha. Na umejifunza nini leo hapa?
Nimejifunza mambo mengi sana, mazingira yalivyo.
Kama Haya, asante sana. Habari yako?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama. Unajisikiaje kwa hapa?
Mimi kusema ukweli najisikia furaha, nadhani watu wote waliopo hapa wanajisikia furaha.
Umejifunza nini au umependa nini hapa?
Kwa kweli hapa nilichokipenda kwanza, mandhari yamekuwa mazuri. Acha hivyo, kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya vitu walikuwa wanavisikia tu hawajaviona. Mfano, hata mimi kusema ukweli, yule simba kumwona live ilikuwa ndio mwanzo. Kuna simba, kuna fisi, kuna zebra, sijui na kuna mdudu mmoja watu wanamtania wanasema jela, yani jela simkude nungunungu yule, akinini hivi mibake na nimeanza kumwona hapa.
Yeah.
Sasa kwangu mimi kusema kweli ni furaha sana.
Unajivunia nini kuhusu haya maonyesho?
Mimi kusema ukweli, kujivunia kwangu mimi, kwa sababu mimi ninafanya kazi nyingi. Mimi ni subcontract, tuseme ni fundi, mimi ni driver wa tour. Ina maana ujio wa tamasha hili kwangu mimi ni faraja, kwa sababu ninafanya kazi naingiza kipato chochote. Nashukuru Mungu.
Aya, shukrani sana. Naam, tumekutana na vijana wengine hapa ambao na wao wamehudhuria katika sherehe hizi za Kizimkazi Festival. Habari yenu?
Salama.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Samuel.
Na wewe?
Jina langu naitwa Paulo.
Unajisikiaje kwa hapa katika sherehe za Kizimkazi Festival siku hii ya leo?
Nasikia vizuri.
Na wewe?
Najisikia vizuri sana.
Umejifunza nini hapa leo?
Ilikuwa bado sijaelewa kwa sababu mimi ni mgeni. Nimekuja hapa juzi nikasikia kuna tamasha, nikasema nafurahi nione. Kwa hiyo nimekuja sasa hivi kuona.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Fatma Abdalla Abdalla,
Unasoma skuli gani?
Bwejuu Secondary School.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Kidato cha pili. Ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani?
Natamani kuwa daktari.
Leo upo Kizimkazi Festival na kauli mbiu ya hapa tuwajenge watoto kimaadili kwa maendeleo ya taifa la kesho. Unajionaje au unajisikiaje kuwepo hapa leo?
Najisikia furaha.
Unajisikia furaha. Na umejifunza nini leo hapa?
Nimejifunza mambo mengi sana.
Kama
mazingira yalivyo.
Asante sana.
Mtazamaji wa Two Hearts Online TV, hadi hapo hatuna la ziada. Aliyekuongozea kipindi hiki ni Rayyan Amur Amarani, nyuma kamera ni Rehema Shaibu ama Rebela. Hadi muda mwingine niseme kwa heri. Usisahau kusubscribe, comment, like na kushare. Two Hearts Online TV, fursa kwa vijana.